Ya mbegu zinazalishwa na baadhi ya taasisi zetu ambazo tunalipa mpaka ruzuku, tunalipa mpaka ruzuku. Wanatuuziaje mbegu kwa shilingi 7,000? Wanatuuziaje mbegu kwa shilingi 10,000? Kamfuko kamoja 14, kamfuko kamoja 20,000. Mimi naamini kwa sababu pamoja na changamoto zote za mbegu za kuiandaa mbegu haiwezi kulingana na mbegu ya kawaida, lakini haiwezi kulingana na mahindi ya kawaida. Lakini kama mahindi ya kawaida yanauzwa shilingi 1,000 kwa kilo, basi mbegu ingeuzwa 2,000, sio 7,000 na sio 10,000. 10,000 hiyo ni upigaji tu, na hakuna uhalali wala uthibitisho wa kwa nini mbegu wananchi wauziwe kilo 7,000. Lakini ukifika kwenye mazao ya wananchi, hakuna anayesimamia bei zao. Ikifika kwenye kundi fulani, nenda kauliza anayelima mbegu kama ni mkulima wa kawaida. Lakini ikifika kwa mkulima wa kawaida, leo mahindi gunia moja shilingi 50, wakati lile gunia la mbegu kama kilo moja inauzwa 7,000, mara 100 ni shilingi ngapi? 700,000. Gunia moja la kilo 100, si ndio? Wakati la mwananchi limeuzwa kwa shilingi 50,000 gunia au 70,000 gunia, lakini la mbegu iwe mara 10 yake, milioni laki ngapi? 700,000. Kwanza tukaambiwa kwamba, na tukapitisha mle bungeni kwamba wananchi watapata mbolea bure. Wangapi hapa walioletewa mbolea? Wanyoshe mkono. Hakuna mkulima hata mmoja. Kama Watanzania wote tuliambiwa kwamba mbolea zitakuwa za bure, kwa nini hapa hakuna mwananchi aliyeletewa mbolea? La pili, kwenye kilo ya pamba unakatwa 300. Maanake ukiuza mkokoteni mmoja wenye kilo 700, wenye kilo 1,000, unakuwa umekatwa shilingi 300,000. Mkokoteni mmoja laki ngapi? Una mikokoteni mitano, unakatwa 1,000,000 na laki ngapi? Wangapi walioletewa mbegu na dawa zenye thamani hiyo? Kwanza la kwanza, mbegu zinachelewa na dawa zinachelewa. Lakini la pili, unapewa mbegu na dawa ambazo hazilingani na thamani ya fedha ulizokatwa. Sasa hizo fedha zilizokatwa zimeenda wapi? Bei ya pamba kwanza umekatwa sasa hivi ni shilingi 1,600 bei, si ndio? 1,100 ngapi? 1,600. Ukijumulisha uliokatwa, maanake mlistahili mnunuliwe kwa 1,900. Unaletewa makato ambayo mwisho wa siku bei ya pamba inakuwa iko chini tu. Bei ya pamba inakuwa iko chini tu. Watu wamekata, mwisho wa siku hawaangalii, wamekukata shilingi 1,000,000, unaletewa dawa na mbegu za shilingi 300,000. Hauna hata mahala pa kwenda kulalamika wala kwenda kuuliza. Sasa hawa mawaziri hawa, ndugu zangu, nikacheke nao bungeni? Mimi kabisa Mpina, mtoto wa wakulima, nikacheke na wabunge na mawaziri wa hivyo? Eti nikihoji hayo mimi ni mbaya? Eti niogope kuyahoji hayo? Eti watanisimamisha ubunge? Niogope hayo? Si bora wanifukuze kabisa. Ninayoamini kwenye moyo wangu ya kuwatumikia nyinyi, siwezi kuwasaliti, siwezi kumsaliti Mungu wangu kuwa mnafiki katika shughuli ambazo niliapa kuzitumikia. Tutaendelea kuhakikisha kwamba mawaziri wa hivyo tunawadhibiti, fedha za umma tunazidhibiti, fedha za umma zitumike kwa ajili ya Watanzania, kwa maslahi ya Watanzania, na hatutakubali kuchezewa fedha za umma. Mna wabunge wenu, tuende humo bungeni tukawe wanafiki. Waziri anakuja ameua bei ya pamba, tumpigie makofi. Waziri anakuja bungeni ameua bei ya choroko, ameua bei ya ufuta, ameua bei ya mbaazi, ameua masoko ya mazao. Halafu mimi niingie bungeni nikampigia makofi.
Sitafanya hivyo. Sitafanya hivyo.